Asante kwa kuichagua EATV na karibu sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala usiku huu. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye atakuletea habari za kitaifa, Samson Chaza ambaye atakuja hapa katika habari za biashara na uchumi, na utaungana na Juma Idi hapo baadaye katika habari za michezo na burudani, na mjadala wa leo utaongozwa naye Belinda Semtani. Karibu sasa tukuhabarishe. Zaidi ya kaya 135 mkoani Mwanza wilayani Kwimba katika kijiji cha Manguluma, Lioma pamoja na vitongoji vya Iramba na Nguruguru wilaya ya Kwimba hazina mahala pa kuishi kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali na kuezua nyumba pamoja na madarasa ya shule. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka Mwanza inasomwa na Samson Charles.
Katika maafa hayo, majeruhi 4 kati ya 9 wa tukio hilo wamelazwa katika hospitali ya Ngudu wilayani Kwimba, huku mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi Manguluma ambaye jina lake likupatikana akiwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando baada ya hali yake kuwa mbaya.
Ndani ya mwezi huu tumepata maafa kwenye kata ya Ifukalo kijiji cha Ndami, lakini maafa mengine ambayo yametokea kwenye kata ya Igongwa ambayo yamekuwa ni maafa makubwa na yameweza kuleta madhara. Nyumba za wananchi zimeanguka, vyakula vya wananchi vimeharibiwa na mvua, pamoja kuna miti, nguzo za umeme zote zenyewe zimeharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha, pamoja na upepo mkali, watu wameumia.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mhandisi Mtemi Msafiri amesema kuwa mbali na nyumba hizo kuezuliwa vyumba viwili vya madarasa, maktaba pamoja na shule ya msingi Manguluma pia vimezuliwa, huku nyumba mwalimu wa shule ya sekondari ya Igongwa iliyopo katika kijiji hicho na choo cha wanafunzi wa shule hizo nazo zimezuliwa.
Na haiwezekani hata kwenye nyumba zetu tukose hata miti hata ya kivuli. Na tunawasisitiza pandeni miti, msikate miti hovyo. Mti kama huu ni mkubwa, hiyo nyumba yako pale ingeweza, huu mti umekata, ule pale umekata, ule umekata pale, upepo ukija utazuiwa na nini? Sasa haiwezekani, lazima tufike mahali tubadilike. Pamoja na kwamba nimekuja kweli kuwapeni pole, tunasikitika kwa maafa yaliyowafika, lakini na sisi tujue tunasababisha maafa haya. Huu ukataji wa miti inabidi ufike mahali ukome. Hatuwezi kuendelea hivi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na Seneta James Inhofe pamoja na maseneta wengine wa Baraza la Marekani Ikulu jijini Dar es Salaam. Samson Charles anayo taarifa hii zaidi.
Magufuli ameupokea ugeni huo na kufanya nao mazungumzo mbalimbali ndani ya Ikulu. Hata hivyo, bado taarifa rasmi za nini hasa wameongea viongozi hao baada ya kukutana hazijatolewa. Aidha, Rais Dr. Magufuli amepokea kitabu cha Senator James Inhofe kilichoonyesha picha za maeneo mbalimbali ya Tanzania alipotembelea mwaka mmoja na nusu uliopita. Wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amempokea kiongozi wa jumuiya ya Shia Ismailia Mtukufu Karimu Ali Hussein Aga Khan alipotembelea Ikulu ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku mbili hapa nchini, ambapo Rais Magufuli amemwomba kiongozi huyo kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama za matibabu katika hospitali zake, hasa kwa wagonjwa wasiotumia bima ya afya kutokana na hospitali hizo kupata msamaha wa kodi.
Zipo challenge ndogo ndogo ambazo nimezungumza naye na amesema atazishughulikia haraka. Moja ya challenge ni kuhusu bei ya matibabu katika hospitali. Kwa mfano, ukienda hospitali ya Aga Khan ambao huwa hawalipi, wamesamehewa kodi, lakini bei ya matibabu yanakuwa yako juu. Sasa inajiuliza, hiyo kusamehewa kodi na serikali kumesaidia wapi? Si bei ingekuwa chini zaidi kuliko hospitali zingine ambazo hazijasamehewa kodi? Hata kwenye shule, ukienda kwenye shule malipo yake yako juu kuliko malipo ya shule zingine za private ambazo hazijasamehewa kodi. Lakini mzee Aga Khan amesema hili atalishughulikia haraka sana na ameshatoa maagizo kwa watu wake, na hiki ndicho tumekiona kizuri.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Mtukufu Aga Khan amepokelewa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako, ambaye amesema ujio wa kiongozi huyo utakuwa na manufaa kwa taifa, kwani yeye ndiye mwasisi wa mtandao wa maendeleo ya Aga Khan AKDN ambao unatoa huduma mbalimbali kama afya, elimu pamoja na uchumi.
Kuna shughuli nyingi ambazo zinafanywa na Aga Khan Development Network katika nchi ya Tanzania katika masuala ya elimu, Masuala ya afya, kama mlivyosikia, kwa sasa hivi wanafanya expansion kwenye hospitali ya Aga Khan. Ilikuwa na vitanda 74, sasa patakuwa na vitanda 172. Lakini pia wataanzisha ujenzi wa chuo kikuu kule Arusha, chuo kikuu kikubwa. Eneo wameshalipata na amenieleza ndani ya miezi 6 kazi zitakuwa zimeshaanza kwa ajili ya kujenga kile chuo. Wanatoa huduma nzuri, na mimi kwa niaba ya Watanzania na serikali kwa ujumla nimeshukuru sana. Nimemshukuru sana Mzee Aga Khan.
Kule mkoani Dodoma, serikali imeagiza shule 22 za vipaji maalum zinazosimamiwa na serikali kuhakikisha zinarejesha makali ya kuweza kung'ara kama zamani ili kuweza kuwavutia wazazi, huku ikisema kuwa wanafunzi wa shule hizo kufanyiwa mitihani ya kujipima miezi 6 na 12 ili kupata wanafunzi bora. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo, kwa timu inayoshughulikia elimu ya wizara hiyo kwa kuhakikisha wanawaangalia wanafunzi wanaoenda shule maalum wa kidato cha kwanza kuwafanyia mitihani maalum mwezi wa 6 na mwezi wa 12 ili kuwawezesha kupata alama ambazo zitawasaidia kubaki na shule hizo ama kupelekwa shule kongwe 93 zilizopo nchini. Naye naibu waziri Mheshimiwa Japhet Kandege anayeshughulikia sekta ya uwekezaji na viwanda amewataka watumishi kufanya kazi kwa ushirikiano na kutatua changamoto zinazokabili Tanzania na kusema asilimia 20.7 ya bajeti inayotengwa na serikali inaingia TAMISEMI kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa upande wake, naibu waziri Joseph Kakunda anayeshughulikia elimu ameshukuru kupata uteuzi huo kwa unyenyekevu kama mtu apokeavyo ya ibichi.
Kuna mikoa ina walimu wa ziada, yaani wengine wanafanya kazi ya kusukana tu shuleni na wengine wanafanya kazi yani hawana vipindi vya kutosha, kwa sababu wapo wa ziada, wamezidi idadi inayotakiwa. Lakini kuna baadhi ya mikoa ina upungufu mkubwa wa walimu. Kwa hiyo mkuu wa TSC pamoja na naibu katibu mkuu, hii inatoa changamoto, tuongeze focus kwenye hilo eneo ili kupunguza matatizo.
Wakati Tanzania ikiadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, imebainishwa kuwa kuvunjika kwa ndoa, kutembea umbali mrefu na ukosefu wa mlo shuleni ni miongoni mwa sababu zinazochangia wasichana kukatisha masomo na kupata mimba za utotoni. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo yameandaliwa na taasisi ya kutetea haki za watoto ya SOS Children Village katika kata za Zingiziwa na Chanika manispaa ya Ilala, huku mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa hiyo akisema kuwa wanalenga kuhakikisha mtoto wa kike anamaliza masomo yake kwa kuweka utaratibu wa chakula mashuleni na kuongeza idadi ya shule na vyumba vya darasa, kwani imebainika kuwa kutembea umbali mrefu pamoja na ukosefu wa chakula shuleni vinachangia wanafunzi wa kike pata vishawishi na hata kuachishwa masomo. Maeneo ya kwa Mnyamani, Buguruni, Vingunguti na Chanika vimeelezwa na mkurugenzi huyo kuongoza kwa watoto kukatishwa masomo pamoja na kuwa na mimba za utotoni, huku akisema serikali imekuwa na mikakati kadhaa kuhakikisha kwamba jamii inatambua umuhimu wa mtoto wa kike kwenda shuleni. Kila ifikapo Oktoba 11 nchi zote duniani huungana kuadhimisha siku ya mtoto wa kike. Kitaifa, maadhimisho hayo yamefanyika mkoani Shinyanga, mkoani Tabora kwa kauli mbiu isemayo tokomeza mimba za utotoni tufikie Tanzania ya uchumi wa viwanda.
Sisi majukumu yetu makubwa au malengo yetu makubwa tuliojiwekea, moja ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma za elimu kadri inavyowezekana karibu kwa mtoto wa kike ili asiwe na umbali mrefu wa kutembea kwenda kutafuta elimu, kwa sababu eneo hili ndio eneo mojawapo ambalo tunaona lina changamoto kubwa, kama wao ambavyo wanaeleza huko. Katika umbali huo ndio wanapokutana na vishawishi mbalimbali. Madereva wa bodaboda wanaowapa lifti, wao ndio wamekuwa wa kwanza kuhusika katika mimba za utotoni, lakini pia na wanaume wengine ambao hawana staa na kuwajali hao watoto wa kike, nao wamekuwa wakiwahangaisha, wakiwahadaa kwa vitu vidogo vidogo, chipsi na kuwapatia mimba. Lakini la pili ni kuona namna ambavyo sasa tutatoa chakula Katika shule zetu, kwa sababu eneo hilo ni eneo lingine ambalo limekuwa na changamoto kubwa, kwamba mtoto huyu wa kike ambaye anakaa muda mrefu, anatembea muda mrefu na bado anashinda na njaa. Kwa hiyo moja, inasababisha utoro, ambao huu utoro athari yake ni kwamba huyu mtoto wa kike ataathirika, hatapata elimu, lakini pia ndoto zake zinaishia hapo. Kwa hiyo tunapambana kadri tunavyoweza kama halmashauri kuhakikisha ni namna gani tunahakikisha katika mashule yetu wanapewa chakula. Lakini kama halmashauri, katika idara yetu ya maendeleo ya jamii tumeunda dawati ambalo mahususi kwa ajili ya ulinzi wa mtoto wa kike, na hili dawati liko mahususi kuhakikisha kwamba changamoto zote za mtoto wa kike zinashughulikiwa, na tunashauri na kushiriki katika uundaji wa sera ya kuona namna gani tunamkinga mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Kwa hiyo tumekuwa tukijihusisha kwa kiasi kikubwa kutafuta taarifa mbalimbali katika halmashauri zetu.
Serikali imeitaka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na kuhakikisha inatatua changamoto zilizopo katika taasisi hiyo kwa kutumia baraza la wafanyakazi la serikali na afya ili Tanzania iweze kushindana kimatibabu na hospitali kubwa za kimataifa. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na mkurugenzi wa maabara kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Andrew Mwaluswi, baada ya makabidhiano ya mkataba wa kuunda baraza la wafanyakazi wa taasisi hiyo ya moyo, na kusema kwamba serikali iliyopo madarakani kwa sasa ipo makini katika kusimamia utendaji kazi kwa idara zote inazozisimamia.
Wajumbe wa baraza mmepewa heshima kubwa na uongozi kwa ajili ya kushirikishwa katika maamuzi mbalimbali. Mkitumie chombo hiki rasmi ya kutoa mawazo yenu ndani ya baraza hili. Pengine kuna wafanyakazi wanatumia fursa zingine kutoa mawazo nje ya vikao vile ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Tutumie vikao hivi badala ya kusema mambo mengi kwenye forum ambazo hazikubaliki kwa mujibu wa sheria. Nategemea kwamba baraza likishaundwa, basi manunguniko, malalamiko, mawazo, changamoto zitapelekwa kwenye chombo hiki muhimu kwa ajili ya management kuzifanyia kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, amesema atahakikisha anasimamia maadili ya kazi kwa watumishi walioko chini yake na kuwataka wafanyakazi watumie baraza hilo kutatua changamoto zao.
Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wajumbe wote mliochaguliwa, kila mmoja kwa nafasi yake, kuwa chachu katika kuendelea kutimiza wajibu wenu kama ambavyo mmekuwa mkitimiza siku zote, mkijituma na kuendelea kuiwezesha taasisi kutimiza dhima yake katika kutoa huduma bora ya matibabu na utafiti katika viwango vya kimataifa na kuwa taasisi bora za magonjwa ya moyo kuliko zote zilizokuwepo barani mwa Afrika.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi hiyo, Profesa William Mahalu, amewataka watendaji wa baraza hilo kutenda haki na siyo kulibadilisha kama kitega uchumi kwa baadhi ya wafanyakazi.
Nawaombeni wajumbe, msilifanye baraza hili kuwa chama cha wafanyakazi. Kuna hiyo hatari, lakini naamini Mheshimiwa mgeni rasmi utakapokuja utaelezea zaidi haya. Kuna hiyo hatari ya kwamba badala ya kuwa washirikishaji, waendelezaji wa taasisi, mkaja hapa mmenuia kudai maslahi ya wafanyakazi tu. Naomba baraza hili liwe macho na masikio kutoka kwa wateja wetu. Changamoto mtazisikia kutoka kwa wateja wetu, na hizo zileteni kwenye baraza kama tulivyoambiwa na mgeni rasmi. Tusizisemee pembeni pembeni. Sasa mmepewa njia ya kuzisemea.
Mtazamaji, tutaendelea kukuhabarisha zaidi, lakini sasa tuungane na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana Elikunda Materu. Tuanze na taarifa hii ambapo Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limesaini makubaliano na Mamlaka ya Ununuzi wa Umma PPRA ambayo yatalazimu kuwepo kwa sheria itakayolazimisha taasisi za umma kutenga 30% ya zabuni kwenda kwenye makundi maalum. Jonah J. Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Katibu mtendaji wa baraza hilo Bi Bengi Mazana Isa ametaja makundi yanayolengwa na mpango huo kuwa ni vijana, wanawake, wazee na walemavu ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawapati fursa ya kupata zabuni zinazotangazwa na taasisi za umma.
Na sisi kama baraza tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaiandaa jamii Ili iweze kushiriki vyema katika swala hili. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka 5 tutaangalia yale mambo ambayo tumeona ni changamoto katika kipindi cha nyuma. Utakumbuka kwamba manunuzi ya umma katika kipindi cha nyuma yamekuwa sana sana yanalenga watu ambao wenye makampuni, watu ambao wenye mitaji fulani, watu ambao wenye taarifa za fedha, watu ambao wamekaguliwa, na kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu maalum ambao watu wengi ambao ni Watanzania kama wafanyabiashara walikuwa wanashindwa kujielekeza kuhakikisha kwamba wanafikia hivyo vigezo.
Bi Bengi amefanua kuwa hatua hiyo inatokana na ukweli kwamba zaidi ya 70% ya matumizi ya serikali yanakwenda kwenye zabuni na kwamba hatua hiyo ni sehemu ya uwezeshaji unaofanywa na serikali ili fedha za miradi ziweze kuinufaisha jamii moja kwa moja.
Kwa hiyo sasa hivi katika programu hii tutaangalia kupunguza haya masharti. Kwanza kabisa kwa kuwajengea uwezo wafanyabiashara, lakini vile vile kuandaa kwa ajili ya kuwa na katika hali ya kuweza kushiriki, kuwapitisha katika hizo nyaraka waweze kuzielewa na ikibidi kuzitafsiri kwa sababu nyingi ziko kwa Kiingereza, kuhakikisha pia wafanyabiashara wana mitaji. So kwa kushirikiana na mamlaka hii, mamlaka yenyewe imepitia sheria ya manunuzi kuhakikisha kwamba makundi haya maalum yanaingizwa, na vile vile imetengeneza taratibu za kisheria za kwa ajili ya utekelezaji ikiwemo miongozo. Miongozo hii ambayo imetengenezwa itapelekwa sasa kwa maafisa wa serikali ambao wanasimamia manunuzi ili waweze kusimamia swala hili kwa uzuri zaidi.
Mafunzo ya ujasiriamali na uelewa kuhusu elimu ya fedha imetajwa kuwa ni moja kati ya njia itakayowezesha wanawake kushiriki shughuli za uzalishaji mali na hivyo kupunguza tatizo la ajira linalowafanya baadhi wawe tegemezi. Njonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam leo na meneja wa mradi wa kuwajengea uwezo watoto wa kike ujulikanao kama Fundación Paraguaya, Bi Laina John Mwandoloma, mradi ambao kupitia ufadhili wa mfuko wa maendeleo ya binadamu HDIF umeweza kutoa elimu kwa maelfu ya watoto wa kike katika mikoa ya Morogoro, Iringa na Njombe.
Tunafanya mambo mbalimbali au program mbalimbali kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kike. Programu zetu zimelenga kutoa elimu ya fedha, elimu ya biashara, elimu ya ujasiriamali, lakini lengo si tu kumjengea uwezo kijana wa kiuchumi, lakini pia tunalenga programu zetu ziwe zina impact kubwa kwa watoto, hasa watoto wa kike. Na kama mnafahamu, changamoto zilizopo kwenye jamii ziko nyingi. Mbali na changamoto kubwa ya ajira ambayo inawakumba vijana wote wa kike na wa kiume pindi wanapomaliza shule, lakini zipo changamoto nyingine nyingi ambazo zinahusiana na tabia mbalimbali ambazo aidha wazazi au jamii wangependa watoto wao wanavyohitimu shule, shule iwe ina tija, iwe imebadilisha mienendo ya watoto wao.
Bi Mwandoloma amefanua kuwa mafunzo ya ujasiriamali, kujitambua na elimu ya fedha yanaweza pia kuwa msaada wa kupunguza wimbi la wanawake wanaojiingiza katika biashara ya ngono, kwani kupitia mafunzo hayo watakuwa na uelewa na ujasiri wa kufanya biashara ndogo ndogo zitakazowaingizia kipato.
Kwa lengo pia la mradi wetu ni kumjengea uwezo binti wa kike, sio tu kujua jinsi ya kuanzisha biashara, kupata kipato cha kwake mwenyewe, kujiwekea akiba, lakini awe pia na elimu ya kujitambua yeye na thamani yake, aweze kujiwekea malengo mbalimbali kama mtoto wa kike, aweze kujiwekea misimamo yake, nini anataka kwenye maisha yake. Kwa hiyo unakuta tumekuwa na incidents mbalimbali ambapo wakuu wa shule wenyewe wanakuwa mashahidi kwamba imepunguza mahusiano ya kizembezembe shuleni. Watoto wa kike wanakuwa wanajiamini, wana malengo yao, wanatamani kuendelea na masomo, wanatamani kusaidia familia zao, wanatamani kuwa independent kwenye maisha yao.
Hiyo ni tamati ya habari za biashara na uchumi. Nikurejeshe kwake ndugu mtangazaji Elikunda Materu.
Asante sana Samson Charles. Na mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani.
Na mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za hapa nyumbani. Kikosi cha wachezaji 26 cha mabingwa tetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Yanga kinatarajiwa kuondoka kesho asubuhi kuelekea jijini Bukoba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar mwishoni mwa wiki hii utakaofanyika katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anakuja na taarifa zaidi.
Kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo pamoja na ule wa mzunguko wa 7 dhidi ya Stand United utakaopigwa uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga ili kutengeneza nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kabla ya duru la kwanza kumalizika.
Mwalimu ameona kuna haja ya kuondoka na kikosi kipana ili kuweza kupata wasaa mzuri wa kuwatumia wachezaji kwenye michezo yote miwili. Kwa kiujumla, maandalizi yamekwenda vizuri. Tumekuwa na mazoezi ya majuma mawili kabla ya michezo hii kufika tarehe zake. Sisi tunaamini kwamba itakuwa ni michezo mizuri kwa maana tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Tunawakosa wachezaji watatu, Thabani Kamusoko ambaye anasumbuliwa na majeraha kifundo cha mguu na daktari amethibitisha kwamba atakuwa nje kwa wiki mbili. Lakini pia Ramazani Kabwili na Saidi Musa ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana wakiendelea na matayarisho ya michezo ya kimataifa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga, nafahamu nia yao ya dhati kuisupport timu yao popote inapokuwa inacheza. Huu ni wakati mwingine wa sisi kukutana Bukoba kwa ajili ya kutafuta pointi 3 kwenye uwanja wa Kaitaba.
Kwingineko, chama cha mpira wa wavu nchini TAVA kimesema hali ya ushindani inayoonyeshwa na timu ya Alikwa ya APR kutoka nchini Rwanda katika mashindano ya kumwenzi baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Nyerere Cup, ni changamoto kwa timu za hapa nchini ambazo zinashiriki katika mashindano hayo. Huyu hapa tena Sports Head Fatuma Rashidi anakuja na taarifa hiyo.
Katibu mkuu wa TAVA Alfred Selengia amesema uwepo wa timu ya APR inayofanya vizuri katika michuano ya Afrika ni fundisho kwa timu za hapa nchini kwa kuangalia uwezo wao katika kupambana wapo uwanjani, ambapo wameongeza kuwa kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa timu za hapa nchini katika ushiriki wa mashindano hayo.
Japokuwa bado hatujafanikiwa kuwafunga, lakini bado safari ni ndefu. Tuna quarter finals, tuna finals. Kwa hiyo tuna hakika kwamba mbali na kujifunza mengi kutoka kwa hawa wenzetu ambao ni klabu kubwa, lakini vile vile tuna imani kwamba timu zetu za Tanzania zitafanya vizuri katika michuano hii. Lakini kiujumla kwamba jana APR wamecheza na Magereza na wameweza kushinda seti 3-0, na APR wanaume vile vile walicheza na timu ya Chui na wakashinda seti 3-0. Lakini ninao imani kwamba tunazo timu zetu bado kubwa hawajakutana nao, na ninaamini kwamba zinaweza timu zetu zikafanya vizuri.
Mashindano hayo yaliyoanza kutimua vumbi hapo jana uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam yanatarajiwa kufikia tamati Oktoba 14, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ameshirikisha jumla ya timu 19 kutoka hapa nchini, 13 zikiwa za wanaume na 6 zikiwa ni za wanawake.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kusikiliza Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Naitwa Juma Idi, ni kurejeshe kwake Kuna Matero.
Asante sana Juma Idi kwa habari hizo za michezo na burudani. Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na pamoja na katika ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Leo ikiwa siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, tuna wapo wazee wazee ambao wamekuwa wakivizia mabinti na vinginevyo, lakini wahenga wamekuwa wakiwaeleza kuwa kwamba fisi hali mtoto wake. Hiyo ni onyo kwako. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Tate Ole Nasha amesema serikali inatekeleza misingi ya sheria, miongozo na nidhamu iliyowekwa na muasisi wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kulinda amani ya nchi iliyojengeka kwa miaka mingi na kuondoa tofauti baina ya watu. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Mheshimiwa Ole Nasha ameyasema hayo leo kwenye kongamano la maadhimisho ya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mtazamaji, kumradhi kwa taarifa hiyo, na kwa kufikia hapo tunahitimisha taarifa zetu kwa hii leo. Nikutakie usiku mwema.